Kujitangaza zaidi.
Uundwaji wa hii kamati ya ICT, lengo moja ni kuwafanya wale wahusika wa masuala ya kilimo mboga mboga kuweza kujitangaza na kuwa na network wao wenyewe. Yani tunataka waandae kama website zao, wawe na social media zao, ili kile wanachokizalisha waweze kukionyesha kwa jamii husika ama dunia nzima waweze kuelewa kwamba kuna sehemu fulani watu wanafanya kitu fulani. Pia kujitangaza kwao ndio kutatoa fursa kwa wadau wengine kuweza kuwasupport. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna matatizo ya kukosa labda vitendea kazi, once watakapojitangaza kutawapelekea wengine kuweza kuwasaidia pale ambapo wanahitaji kusaidiwa. Lakini pia kujitangaza kwao kutaweza kuwaonyesha baadhi ya wengine kujua nini wanakifanya, kwa sababu kama tunavyojua masuala ya mboga mboga na matunda ni muhimu, lakini hawajajua ni jinsi gani ya kuiteka jamii katika masuala ya soko. Kwa hiyo kujitangaza kwao kupitia mitandao ya kijamii, kama unavyojua sasa hivi jambo lolote linalokwenda kwa wepesi ni lile linalokuwa linahusishwa katika masuala ya mitandao ya kijamii. Kila mmoja utamkuta kiongozi, mwanajamii, mwalimu, yoyote yule anatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo utakapotuma kile ambacho unakizalisha, wengine wakakiona, wakakiappreciate, basi watakikubali na kuweza kukinunua kwa njia rahisi zaidi kuliko kukichukua kukipeleka sokoni. Sio wote wanaokwenda sokoni, lakini utakapoituma pale, kuna wamiliki wa mahoteli wataona kwamba sehemu fulani kuna kitu fulani kitatuwezesha kwa haraka kushughulikia katika masuala yetu ya kihoteli, basi watakuza ile programu yao ama watakuza ile miradi yao, na vile vile watajitangaza ili kuweza kupata sapoti mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Lakini umeonekana mwamko bado ni mdogo kwa si wakulima tu, hata kwa jamii hususani hapa visiwani Zanzibar, yani mtu kuitumia hii yani masuala ya ICT, yani kuingia mle na kuperuzi vitu mbalimbali, hasa kwa hawa wakulima, na wao unahisi watakuwa na muda wa kutosha kuweza kudili na hii ICT na kuona masuala mazima yani ya wenza wao wanavyofanya huko nje?
Tunachopanga ANGOZA ni kutoa elimu kwanza kwa juu ya umuhimu wa ICT na namna gani ICT itaweza kuwasaidia, lakini vile vile tumetoa fursa waweze kukitumia kituo chetu cha Resource Center kuweza kuja kufanya zile shughuli nzima. Itakuwa ni ngumu kwa wao labda kuwa na vitendea kazi kama kompyuta na mambo mengine ama wataalamu. Kwa kupitia huyu mtaalamu wetu ambaye ataenda kutoa mafunzo, tutawaruhusu ama tumeweka hiyo ruhusa ya wao kumtumia kwa kile wanachokifanya sisi kuweza kukitangaza. Kama unavyojua, ukiingia tu katika mambo ya website, ukiandika tu ANGOZA, dunia nzima inaelewa nini ANGOZA na ni jinsi gani ANGOZA tunasambaza vitu ambavyo vinafanywa na wanajamii, hususan wale ambao katika asasi za kiraia. Kwa hiyo sisi tutachukua jukumu la kutangaza biashara zao kupitia website zetu, kupitia vyanzo vyetu vya habari kama vile Twitter na vinginevyo. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu, kwa hiyo waweze kuitumia ipasavyo, na ndio maana tunataka tukatoe elimu waweze kufahamu ule umuhimu na kushajihishana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu inawezekana wakawa wanalima wanavuna, lakini hata kuweka ile kumbukumbu ya picha hawafanyi. Kwa hiyo tunataka wahusishe zile harakati zao ili tuweze kuzitumia kuzitangaza, na kupitia sisi ama na jitihada zao, na imani watafanikiwa kuweza kulipata hilo soko kwa njia rahisi.
Naam, mwamko umeuonaje kwa wakulima kutumia fursa hii iliyopo ya masuala mazima ya ICT?
Kimuonekano wanahitaji, ila hawajajua wapi pa kuanzia. Kwa hiyo kupitia elimu ambayo tutaitoa na kupitia huo msaada, na imani watafika mbali ili waweze kukamilisha hilo zoezi.
Na wito wako ni upi kwa hawa wakulima ili kuweza kuitumia vizuri hii fursa iliyopo?
Wito wangu kwa wakulima ni kuweza kutukubali, kushirikiana na sisi na kuwa tayari kuhusisha yale wanayoyafanya ili kuweza kuwatangaza, kwa sababu wao watakapokuwa hawajaweka wazi yale wanayoyatekeleza, itakuwa ni ngumu kwetu sisi kama ANGOZA kuweza kuchukua taarifa zao na kuzituma kupitia resource center yetu ili wengine waweze kuelewa. Kwa hiyo wawe tayari kushirikiana na sisi ili kukamilisha zoezi hili kwa haraka zaidi.
Haya ni wakulima mboga mboga na wakihamasishwa kutumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara zao na ili kuibua fursa za masoko katika kuuza biashara ambazo wanazalisha. Unajua sasa hivi mitandao ya kijamii ukiitumia vizuri basi inaweza kuwa na tija kubwa sana kwako, lakini kama wewe unatumia mitandao ya kijamii katika tu zile shughuli ambazo hazina tija, basi inaishia hivyo. Lakini kama una shughuli ambazo unazifanya biashara, unatumia kujitangaza, wako wengi wanafanikiwa kupitia mitandao hii ya kijamii.
Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya watu wanahisi mitandao ya kijamii ipo kwa ajili ya kuposti picha tu, lakini Unaweza kujitangaza kwenye biashara zako. Hata mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanajitangaza
Ndio.
kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu umeona umeshusha mzigo mpya, unaona kitu hichi.
Umeshusha mzigo mpya tena.
Hii ni picha ambapo imepigwa na kamera. Kwa hiyo kameramani wangu namtangaza kupitia mitandao ya kijamii, tayari anajulikana na watu wanamtafuta kwa sababu tayari namtangaza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo watu wawe wanaitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutangaza vitu kama hivi, biashara zao unaweka pale. Kuna watu wengine ni wahodari kwa harakati mbalimbali.
Au harakati mbalimbali, shughuli mbalimbali ambazo unazifanya ambazo labda za kukuingizia kipato, zile za kujiajiri, kama labda wewe fundi mjenzi, wewe labda fundi cherehani, wewe sijui, yani unajua wakati fulani unaona mi labda sihusiki au hainihusu mimi, labda ya watu fulani wenye mabiashara makubwa au wenye shughuli kubwa, lakini hapana, hii ni fursa ya kila mmoja wetu ambaye una uwezo wa kujiunganisha kwenye mtandao huo, basi unajiunganisha kwenye mitandao ya kijamii na kunufaika na fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzipata humo kwa kujiingizia kipato, hasa katika kutangaza biashara kama ambavyo tumesikia hapo wakitusisitiza hapa Bi Mariam Lady Kombo kutoka ANGOZA akitusisitiza kuhusiana na swala hili.
Unaweka tu. Hamna.
Sasa wakulima mboga mboga, unaweka pale mwenyewe labda keroti zako pale, sijui pilipili boga, mboga mboga hizo za majani na
Wakulima mboga mboga, mchicha kidogo pale unaopiga picha, mambo ndo hivyo yani.
kabisa, yani napatikana wapi? Yani ni fursa hiyo ambayo wengine tunatamani labda tupate bidhaa kwa kiasi fulani, lakini hujui unaweza kuzipata wapi. Alafu tunatamani labda tupate zile ambazo zinalimwa kwa ule utaalamu ambao hautumii yale mambolea labda ya kemikali, labda wewe unalima kilimo hicho cha yanaita organic, cha hizi mbolea za asili. Sasa ni vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kutujenga na kutuhamisha kutoka eneo moja kwenda jingine kiuchumi.
Kwa kweli ni hatua nzuri ambapo basi wakulima nao wanatakiwa wawe wanajitangaza. Oh, mimi nimefanya hivi. Wakati mwingine pia tuwe tunatangaza biashara zetu.